Kama mfuko tunaendelea na maboresho mbalimbali. Tangu kuasisiwa kwa mfuko huu, ndoto ya serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania walio wengi wanaingia katika mfumo wa bima. Na tukisema mfumo wa bima ni mfumo wa malipo kabla ya kuugua. Baada ya kufanya maboresho katika sekta ya afya miaka 2000, miaka ya 90, ilionekana bado Watanzania wengi sana hawezi kumudu gharama za matibabu. Na hii inatokea kwamba ugonjwa unakuja, sasa akienda hospitali hela ya kuchangia hana, mshahara umetoka tarehe 23 kaugua tarehe 15, mshahara umekwisha. Ndipo serikali ilifikiria sasa kuja na utaratibu huu, utaratibu ambao ndio wanasema ndio habari ya mjini katika nyanja za kimataifa.
Elimu tulionayo itusaidie. Moja ya eneo ambalo tumeliona hata wakati wa uwasilishaji, changamoto namba moja ilikuwa ni elimu, kwamba hata sisi wenyewe waandishi wa habari hatujaona umuhimu wa bima ya afya, baadhi ndio tunawasubiria. Ningetamani hii nafasi tunapozungumzia 192,000 kwa mtu binafsi, lakini bima, waandishi wa habari, imesema ni 100,000. Si bahati kweli hiyo? Maana yake ni sehemu yetu. Kwa ujumbe wa bima ya afya kwenu waandishi wa habari, inatambua mchango wenu.
Mimi na bima ya afya ya shilingi 240,000 kwa mwaka, na mamangu mzazi tumemkatia 360,000 kwa mwaka kwa sababu ya miaka 72. Nataka niseme kitu kimoja. Bima ya afya hii ya sasa hivi ni rahisi mno, kwa sababu nilipigia mahesabu tu 200,000 kwa 40 kwa mwaka, siku 365 ni kama shilingi 670. Shilingi 670 nikiacha kumnunulia hata supu tu ya shilingi 5,000 mara mbili mara tatu, unawekeza. Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba bima ya afya ni rahisi. Mama yeye kwa mwaka hiyo 360,000 ni kama shilingi 1,000 kwa siku. Mimi kwa 240,000 ni kama shilingi 670. Ni vitu ambavyo tunavitumia katika vitu tu vya ovyo ovyo kuliko afya yangu. Kwa maana nataka niwaambie kwamba kwa hii 100,000 mlioleta, kama mtaruhusu mimi nikate zote.
Changamoto yangu tu ni moja, na fao moja nzuri sana la Toto Afya Kadi. Kama mngeweza kulitilia nguvu kubwa, basi tungeweza kuokoa watoto wengi sana. Nikitolea mfano, mimi na mwanangu hapa nasomesha bodi. Sitataja hiyo shule. Tunatakiwa kila baada ya miezi 3 tupeleke 120,000 hela ya dharura. Lakini hiyo dharura yenyewe ni kwa ajili kama ataugua. Lakini kama Toto Afya Kadi ingekuwepo pale, ina maana hilo tatizo, hiyo pesa mzazi angeweza kuisave. Rai yangu ni wekezeni nguvu sana kwenye Toto Afya Kadi.
Kulikuwa kuna suala pia la waandishi wa habari ambao kuna kipindi walikuwa wameshachangia michango yao, na kwa bahati mbaya of course kupitia utaratibu wa kikoa, utaratibu wa vikundi, ilibainika katika kipindi kile kwamba kuna baadhi ya watu kupitia utaratibu huu walijipenyeza ambao hawakuwa sio wahusika. Kwa hiyo mfuko ulilazimika kufanya mapitio ya vigezo vya uandikishaji wa wanachama wa kundi vile. Sasa kwa sababu sasa hivi tunakuja na utaratibu wa makundi maalum ikiwemo wanahabari, wamachinga, bodaboda, mama na babalishe. Sasa kuna utambuzi mahususi ambao utafanyika. Sasa kwa wale ambao walilipia michango kwa kipindi kile, tumepanga tutakuwa na vikao katika kila mkoa, wanahabari kupitia press club zao, then tutaangalia namna gani tunaweza tuka accommodate. Lakini kwa sasa huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nipende tu kuwashauri wanahabari wote, hatuwalazimishi kuingia katika press club, lakini moja ya chombo ambacho tutakitumia kutambua wanahabari ili kuepuka zile kasoro zilizojitokeza hapo nyuma ni kupitia press club. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukajipima kwamba niingie au nisiingie, lakini tutatambua wanahabari kupitia chombo hicho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.